NYANDU TOZI kutoka 26 Live, tuzungumze naye kadhaa ujio wake na hapa, na niwakumbushe tu kwamba Nyandu kidogo sio mtokeaji sana wa event kwa hii leo. Inakuwaje NYANDU TOZI?
Bwana, alhamdulillah mwanangu.
Uko vizuri brother?
Kama kawa kama dawa.
Umepoa ma bro?
Yeah, thanks a lot man.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kwa nini tukio la S2kizzy wakati sio kawaida yako kutokea kwenye kila event?
S2kizzy ni moja ya producer zangu ambao wamenifanyia vitu vikubwa sana kwenye game yangu. Kwa hiyo ninavyosikia jambo lake na anavyonicheki kwa sababu ya jambo lake, na appreciate kama ni moja ya mtu wa familia yangu. That's why umeniona hapa.
Sawa sawa. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia ushakaa katika ma big producers, nazungumzia kina Majani, familia zako sana.
Yeah.
Leo umekuja katika tukio la producer S2kizzy ambaye pia akatokea kwenye chimbuko ambalo amewakuta kina Majani. Kwa binafsi sasa hivi utakuwa sahihi tukisema S2kizzy ndo king wa generation ya sasa.
Kwa mimi haina ubishi kwa sababu kila mtu ana wakati wake. P-Funk alikuwa na wakati wake, japokuwa anafanya bado vitu vizuri, lakini kwa hii generation sidhani kama kuna mtu ambaye anamzidi S2kizzy kwa sasa. Yeah man.
Apewe maua yake.
Yeah man, yeah.
Unahisi kuna haja ya producers sasa hivi pia kufanya kama producers wa zamani, kutoa vipaji fulani ambavyo vitaleta tija kwenye industry? P-Funk katoa watu wengi sana wapita mikono yake. Hivyo hivyo kwa Master J pia.
Yeah.
Unaishi hilo kwa S2kizzy?
Yeah, sio kitu kibaya kwa sababu inabidi tuweze kusupport vipaji mbalimbali kwa sababu hata yeye bila kusapotiwa asingeweza kufika hapa. Kwa hiyo kusupport wengine sio jambo baya.
Sawa sawa.
Yeah man.
Bado album lako linaishi, tukipita mitaani huko bado NYANDU TOZI anasikia kila sehemu, 26 bado inaelekea kuwa namba 1 mitaani huko.
Yeah.
Unawapa nini mtaani mabrother? Kila ukipita vijana wote wote lazima wapite na biti zako.
Bwana, ni love, tuna heshima na kuishi vizuri na kila mtu.
Okay, what you feel panapoona msanii kama S2kizzy kutoa hit song ya Komasava ambayo sasa hivi ipo kwenye Billboard charts, Afrobeats za ngoma za Afrika?
Yeah.
Wewe kama msanii una kipi cha kumwambia S2kizzy baada ya kuproduce ngoma ya Komasava kwenda viral sana?
Mi naamini Zombie yupo kwenye wakati wake, kwa hiyo kuna vizuri zaidi vitakuja. Kwa hiyo saluti zake zote.
Sasa NYANDU TOZI, malizana hili na mashabiki wako by the way. Hivi ni kweli msanii uko karibia kutoa album, labda inabidi uwe nao watu wote sahani moja au mzani mmoja, usitengeneze stories za beef wala nini ili waweze kupush jambo lako?
Sio album tu, yani maisha kwa ujumla, ukiishi na watu vizuri na kila kitu kitakuwa kizuri.
Au sio?
Yeah, man.
Big time my brother, ka enjoy vyema bana.
Respect. Over.